Eke Damaro, si ndio? Na Athu Bada walitangazwa tarehe 25 kwamba wao ni raia wa Tanzania, lakini mnafuata engo moja tu kumfuata mwanasheria. Hivi uhamiaji mjawaona? Na waulize ni swali hapa, uhamiaji mmewaona mjawaona? Wai mnashinda kwenda kuwafuata? Tunaomba tujue taratibu. Mtu kuwa raia wa Tanzania anapaswa kuwa na sifa gani? Mmekaa tu mnachomesha tu, haiwezekani. Mnamtendesha mwanasheria kihuni. Huo ndio ukweli.
Wewe majibu unayo kutoka kwa mwanasheria?
Ndio maana nikasema mimi sijawahi kukutana na mwanasheria, na nyinyi mwanasheria mnamfuata Karume kila siku. Mwanasheria wewe msimuhoji. Mwanasheria sawa. Huyu mchezaji ni mali ya Singida. Alipata uraia wakati uko Singida, si ndio? Je, Singida kwa nini hujawafungulia kesi? Na kwa nini umefungua kesi ya Damaro peke yake na sina Mkeyeke? Na sina Athu Bada? Mmeenda uhamiaji wanasemaje? Tuache mambo ya kihuni, watu mnaithibati, fanyeni kazi. Hii nawaambia very clear, simuogopi mtu hapo. Hamtaki zimeni kamera, tembeni. Huo ndio uhalisia. Yes, haiwezekani. Tuna kazi kutendesha. Na nyie waandishi ndio mmesababisha Simba nakosa ubingwa. Kwa sababu yes,
Sisi tunacheza kila kitu.
nisikilize. Wanahabari wengi mnapenda kutumiwa kwenye mambo ya ovyo. Kwa sababu leo huyu mtu anakuagiza kamhoji mtu fulani, unakwenda kufanya hiyo kitu. Lakini wewe ujiongeze kazi yako, inataka ufanye nini? Umefuata masosi wote. Tuna kazi kumtendesha tu mwanasheria. Kwanza mimi sitapata bahati ya kukutana naye. Mimi ningemwambia kafanye shughuli nyingine. Wewe ni mwanasheria wa michezo au mwanasheria wa viwanja au mwanasheria wa nini? Wa majengo. Haiwezekani.
Hata si anafanya kazi yake.
Kazi ipi?
Si ya
Unaona mwanasheria yuko sahihi katika hili?
Umesikiliza majibu yake lakini.
Mwanasheria hana mashiko hapa. Hana mashiko.
Sasa kama hana mashiko angefikaje kule?
Sikiliza. Narudia kwa kusema Simba inajipotezea muda yenyewe.
Subiri sasa wafike mwisho.
Sawa. Simba si kana kwamba na kikosi kibovu. Wafike mwisho wapi? Ndio maana kuna TFF FIFA Connect. Yaani wale TFF wale.
Maanake hata huko CAS shauri lao litatupiliwa mbali.
Nisikilize, nisikilize. Hata wakifika wapi hakuna pointi zitakapoondoka, nisikize mimi hapa. Maana halisi ya TFF FIFA Connect ni ile system inasoma mpaka mbele na kwenda wao. Unaelewa vizuri? Jambo la Damaro limekuja kwa sababu ya kuwadanganya wanachama wasipate kadi zao halali. Mnanipata ninachosema? Leo hii wanachama wa Simba wameingia kwenye mfumo wa Damaro. Ni mambo ya kihuni kabisa. Wanapaswa kuhoji viongozi wao, si ndio? Katiba nasema nini? Damaro wa nini? Simba wana kikosi kizuri sana, lakini wanapenda kutenda mambo yasiyofaa. Mimi nawaelekeza kupanga ni kuchagua, vinginevyo ile gepu la alama tano litaongezeka.
Chuma, Ukisikiliza kama maelezo yako vizuri hapo.
Yes. Ndio.
Wakati Young Africans misimu kadhaa mnyama wakati anachukua ubingwa, Young Africans walijaribu kubato.
Ndio. Wewe sogeza taa hapa, ambaye naumia na meno yangu aondoke. Sogeza taa hiyo, sogeza taa hiyo. Lete taa hiyo. Lete taa, lete taa. Mimi nataka waandishi wote wa mchongo ni wachane. Lete taa hiyo.
Ndio.
Lete.
Wakati mnyama anaunguruma anachukua ubingwa, Young Africans alionekana kubato naye.
Lete taa. Ndio.
Hata katika mechi ambazo wanakutana wao walikuwa wanatoa ushindani. Ingali walikuwa wapo katika hali nzuri. Tunaona Simba akiwa na tajiri, akiwa na kikosi hivi katika misimu hii minne ameshindwa kubato na Yanga, kwa maana akikutana kwenye mechi, lakini kubato kwa maana kumpa challenge ya kuchukua ubingwa. Ni kama kusema sasa Simba viongozi wao ni wa kizamani, nyakati zimewaacha, wafanye kama walivyofanya Young Africans.
Simba inashindwa kuleta ushindani mbele ya Yanga ambayo imetulia kwa sababu haipo kwenye slogan ya nguvu moja. Huo ndio uhalisia. Unapokuwa na slogan ya nguvu moja, maana yake utafuata sayansi ya mpira, unataka nini? Unaelewa vizuri. Leo mwana Simba ajue, je, timu yake inajengwa ishabomoka? Kwa sababu